Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Kama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Leo pia tunaendelea na kitabu chetu RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin li al-Imam al-Hafiz Abi Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullah. Na tunaendeleza mlango wa 23, babul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na tupo katika hadithi ya 4 katika mlango, na mtiririko wa hadithi kuanzia mwanzo wa kitabu ni hadithi ya 187. Hadithi tunaanza leo ni hadithi ya An-Nu'mani au An-Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir huwa ibn Sa'd bin Tha'laba ibn al-Jallas al-Ansari al-Khazraji Abu Abdullah al-Khazraji Abu Abdullah. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu 'an an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، وكان الذي من أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، وإن تركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. رواه البخاري. القائم في حدود الله تعالى معناه المنكر لها، والقائم في دفعها وإزالتها، والمراد بالحدود ما نهى الله عنه استهموا اقترعوا من القرى. Asema Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabi jalil Nu'man bin Bashir ibn Sa'd ibn Thalaba al-Ansari al-Khazraji, ambaye kunia yake anaitwa Abu Abdullah radhiallahu anhuma, ani nabii sallallahu alayhi wasallama qal, kutoka kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema, mathalul qaimi fi hududillahi, mfano wa yule ambaye anayepinga watu kufanya maasiya. Ndio maana yake, yani mfano wa yule ambaye anayesimama na kupinga yale watu kufanya yale ambayo yakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kupinga maovu. Walwaqi'i fiha, Na yule ambaye yeye anaingia katika hayo maasiya, kamathali qaumin, ni mfano wa watu, istahamu ala safinatin, walipiga kura, istahamu ay iqtarau, walipiga kura ndani ya safina, fasara ba'dhum a'laha, kura ile matokeo yake baadhi ya kundi miongoni mwao ikawa sehemu yao ni kukaa juu ya safina ilivyoangukia hivyo, eh? Wa ba'dhum asfalaha, na baadhi yao ikawa nasibu yao na sehemu yao ni kukaa chini, ni lile eneo la kule underground ndani ya safina, baada ya kupiga kura. Na hii inaonyesha kwamba al-iqtira amrun jaiz, piga kura ni jambo linalofaa katika baadhi ya nyakati, ikiwa watu wanapiga kura katika mambo yaliyokuja katika sheria, si kura hizi ambazo tunazoziona. Anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana alladhina fi asfaliha, na walikuwa wale ambao kura iliwaangukia wakae chini ndani ya safina, idha staqau minal ma'i, wanapotaka kuja kunywa maji, sababu kule wako chini na chini kule, pamoja na kwamba wapo karibu zaidi na maji, lakini hawana uwezo wa kuyachukua yale maji na kuyatumia. Marru, wanakwenda ala man fawqahum, wafuata wa wale waliokuwa juu yao, sababu pamoja na kwamba wao wako mbali na maji, sababu wako juu, lakini wakichota wanayapata, lakini wao baina yao na maji ni ubao wa safina, au tunasema kwetu kuboti au mtumbwi, hawayapati yale maji. Kwa hiyo wanapanda kule juu. Katika kule kwenda na kurudi, faqalu, siku moja wakasema, lau anna kharaqna fi nasibina kharqa, lau kama sisi tungetoboa katika hii sehemu tuliyopata katika kura, yani hii sehemu tuliyopata katika ile kura, na kura imeonyesha sisi tutakaa chini ya safina, huku ndio kuna maji ya karibu, kwa nini tusitoboe tundu tukawa maji tunayapata kwa uwepesi? Ndio maana yao. Falam nu'dhi man fawqana, tusiwauzi wale waliopo juu yetu, kuenda kila wakati na kuchukua maji na kurudi, tunapita tunawapita tunarudi, tunawapita tunarudi. Na hapa ndio inakuja munasabatul hadith lilbab, babul amr bil ma'rufi wan nahy anil munkar. Hawa watu wanaona kwamba kufanya hivyo ni sawa sawa, na hali ya kuwa tendo lile ni kosa kwa nidhamu za ziwani au nidhamu za baharini. Watu wa ziwani na watu wa baharini wanafahamu hayo. Katika vitu vya hatari sana ni swala zima la kutengeneza ufa katika boti au mtumbo au safina au kadha au mashua. Sasa wanawaona wakishauriana na wasikia, alafu wanawaacha. Wakiwaacha kitakachotokea kitawapata wote. Na hii inaonyesha kwamba al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar wajib, sababu siku zote wale waliofanya maovu huwa ikishuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inawakusanya na wale waliofanya wema. Kosa lao linakuwa ni kuto kuwakataza wale waliofanya maovu uovu wao.
Fa intarakuhum, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ilikuwa katika njia ya mfano, anasema ikiwa watawaacha waendelee na mpango wao wa kutoboa tobo ili wapate maji wasiwasumbue, wama aradu, na yale walioyakusudia, halaku jamia, wataangamia wote. Halaku jamia, wataangamia wote. Wa in akhadhu ala aidihim najau wa najau jamia, lakini ikiwa watawakataza wasifanye hayo ambayo waliokuwa wanayafikiria kuyafanya, wataokoka wale wanaofanya wanataka kufanya kadhalika, na wote pia wataokoka. Kundi la wale wafanyaji litaokoka na kundi la wale waliowakataza wote wataokoka, kwa sababu safina ikijaa maji, maangamio yakija yanawapata wale wote walioko ndani ya safina. Ndio maana ndani ya safina au ndani ya boti huwa kuna uangalizi mkubwa. Kuna mtu anakaa kule nyuma na boti na injini yake, lakini kuna mtu anakaa kule mbele kule. Huyu dereva haoni cha mbele. Kama kuna jiwe kule, dereva haoni, yeye anaelekeza, anaambiwa na yule wa mbele. Sasa yule ambaye anamwambia bana, hapo kuna jiwe, hebu nenda kulia au nenda kushoto. Nenda kulia au nenda kushoto. Na yule ndiye ambaye huwa anashusha nanga na anapandisha nanga. Alqaim fi hududillah, rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihihi. Alqaim fi hududillah ta'ala maanahu al-munkiru laha, mwenye kuyapinga yale mambo ya maasi. Alqaim fi daf'iha wa izalatiha, aliyesimamia kuyazuia na kuyaondoa. Walmurad bil hududi, na malengo na makusudio ya hudud, ay maanaha Allahu anhu, ni yale aliyokataza Allah mtukufu. Wa qawluhu istahamu bimaana iqtara'u min alqur'a fasahama fakana min almudhadin. Hichi kisa kimekuja kwa Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam, pale alipokuwa amewaacha watu wake katika dawa, akapanda mashua anakwenda mji mwingine. Mashua ilipotaka kuzama, ikaonekana kwamba humu kuna mtu ambaye atakuwa anataka kusababisha mashua kuzama. Kapigwa kura, akaonekana yeye ni katika watu ni kudumbukizwa ndani ya maji. Na alipotumbukizwa ndani ya maji, faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Naam. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an ummi almu'minina Ummi Salama Hindu binti Abi Umayyah Hudhaifa radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنه يستعمل عليكم أمراء فتعرفون وتنكرون فمن كره فقد برئ ومن أنكر فقد سلم ولكن من رضي وتاب. قالوا يا رسول الله ألا نقاتلهم؟ قال ما لا ما صلوا، قال لا ما أقاموا فيكم الصلاة. رواه مسلم. معناه من كره بقلبه ولم يستطع إنكارا بيد ولا لسان فقد برئ من الإثم وأدى وظيفته، ومن أنكر بحسب طاقته فقد سلم من هذه المعصية، ومن رضي بفعلهم وتابعهم فهو العاصي، فهو العاصي. واضح؟ Hadithi ya tano nasema Imamu Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Ummul Mu'minin Ummu Salama Hindi binti Abi Umayya radhiyallahu ta'ala anha an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Mtume sana salam juu yake kwamba amesema, innahu yustamalu alaykum umara'u, Hakika huko mbele huko katika nyakati zitakazokuja, Mtume sallallahu anawaelezea watu masahaba zake yale ambayo atakayokuja baadaye, na chochote alichokieleza Mtume sallama kwa sababu ni muujiza lazima kitokee. Yustamalu alaykum umara'u, watatawalishwa kwenu nyinyi viongozi, watatawalishwa kwenu nyinyi viongozi, maana watakutawalini viongozi, watakutawalini viongozi. Fata'rifuna wa tunkirun, kwamba kuna yale ambayo watakayoyafanya mazuri mtayafahamu na mtayakubali, mtayatekeleza, na kuna yale ambayo watakayofanya viongozi mabaya mtayapinga. Faman kariha faqad bari'a, yule ambaye atakayechukia mabaya basi huyo atakuwa amesalimika nafsi yake na maovu hayo. Man ankara faqad salima, na yule ambaye atakayekuwa ameyakanusha na kuyakataa huyo atasalimika. Walakin man radhi, lakini wenye matatizo na shida ni yule ambaye atakayeridhia maovu, wataba, na akawa atayafuata. Qalu ya Rasulullah la nuqatiluhum, wakasema ewe mjumbe wa Allah, unaonaje tuwapige wakati huo, tuwapige vita, tuwaue tukiweza, tutoke kwenye taa yao. Qal, Mtume akasema la, hapana, ma qamu fikum salata, kwa kile kipindi watakachokuwa wanasimamisha kwenu nyinyi swala. Rawahu Muslim. Kwa kile kipindi ambacho watakachokuwa wanasimamisha sala, maana kiongozi akiwa na swali, hata kama atafanya masia, basi haitoruhusiwa kwa Muislamu kutoka kwenye taa yake na kumpiga vita. Qauluhu faman kariha faqad bari'a, ay man kariha biqalbihi, yule atakayechukia kwa moyo wake, walam yastati' inkaran biyadin wala lisani, akawa hakuweza kupinga yale maovu kwa mkono wake wala ulimi wake. Faqad bari'a min al-ismi, huyo atakuwa ametakasika na madhambi. Wa adda wadhifatahu, atakuwa ametekeleza ule wadhifa wake ambao anaweza kutekeleza, yani atakuwa ametenda kile ambacho anachoweza kukitenda. Wa man ankara bihasabi taqatihi, na yule atakayepinga na akawa ametumia uwezo wa nguvu zake za upingaji, faqad salima, huyo atakuwa amesalimika min hadhihi almasiya, atakuwa amesalimika kutokana na maasi haya. Waman radhiya bifi'lihim wa tabahum, na yule ambaye atakayeridhia kitendo chao, yani maasi yao, watabahum, na akawaunga mkono na kuwafuata katika hayo maasi, fa huwa al-asi, huyo ndio nani? Huyo ni asi. Na hadithi hii pia inaingia katika munasaba wa kauluhu alayhi salatu wassalam, faman kariha faqad bari'a wa man ankara faqad salim, na yule ambaye atakayepinga atakuwa amesalimika, kwamba kiongozi anatiiwa katika yale ambayo yanayoafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale ambayo anaafikiana anatii, na yale ambayo yanayo tofautiana na sheria ya Allah. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kinjia gani unatakiwa ufanye? Jitahidi kunasihi, toa nasaha na Nasaha Mtume sallallahu alaihi wasallam za viongozi ameeleza kwamba anayetaka kumnasihi dhi sultan basi asije akamnasihi hadharani, fala yubdihi alaniya. Man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yeyote ambaye anataka kumnasihi kiongozi basi asidhihirishe nasaha zake, asiseme bwana mimi kadha wa kadha wa kadha. Na alania katika kipindi hiki cha sasa ni hata kuandika katika Twitter, kuandika katika Instagram, kuandika katika Facebook na mengineyo mfano wa hayo. Hapa unahesabika umemnasihi kiongozi alania, na hii si katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndio maana Mtume sallama akawa ametahadharisha jambo hili, innahu yustamalu alaykum umara'u fatarifuna wa tunkiruna faman kariha faqad bariya wa man ankara faqad salima walakin man radiya wa taba qala ya rasulullah la nuqatiluhum qala ma la ma aqamu fikum as-salah. Kadhalika hii inaungana na hadithi ya jana, hadithi ambayo tumeisoma na jana, illa antarau kufran bawahan indakum min Allahi ta'ala fihi burhanun, isipokuwa mtakapoona kwa hao viongozi ukafiri uliokuwa wazi, nyinyi katika huo ukafiri mna dalili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin wala naqula bil haqqi inma kunna la nakhafu llahi lawmata laim. Qala rahimahullah ta'ala, hadith al-khamis ndio tumesoma. Man ankara bihasabi taqatihi faqad salima min hadhihi al-ma'siyah man radiya bi fi'lihi wa tab. Naam, hadha tumemaliza. Al-hadith as-sadis qala rahimahullah fima naqalahu an ummi al-mu'minina ummi al-Hakam Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha fazi'an yaqulu la ilaha illa Allah wailun lil-arabi min sharrin qad iqtaraba futiha al-yawma min radmi ya'juja wa ma'juja mithlu hadhihi wa halaqa bi usbu'aihi al-ibhama wadih wallati taliha, hivi akafanya hivi akafanya hivi, kwamba kidole chigumba na kidole kinachofuata kidole gani? Kidole shahada au kidole matusi, akavishikanisha akafanya hivi kuonyesha ukubwa wa lile tundu ambalo limekwisha funguka tangu kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi ni hadithi ya Ummi al-Mu'minina Ummi al-Hakam. Ummi al-Hakam ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti Jahsh al-Asadiyya. Na Zainab binti Jahsh al-Asadi radhiyallahu ta'ala anha ni binti ya shangazi wa Mtume alayhi salatu wassalam Umaima, ambapo huyu aliolewa kwanza na nani? Na Zaid ibn al-Harith, kisha hakupendezwa naye, akawa anamsumbua Zaid amwache, na maneno yakafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume akahisi kwamba watu watasema kwamba ameoa mtoto wa mwanae, kwa sababu Zaid ni katika watoto waliokulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikawa katika mashuhuri anaitwa Zaid bin Muhammad. Na ikateremka aya kwa sababu ya jambo hilo, kukataza watu kuitwa kwa ubini wa mababa wasiokuwa wao. Ud'uuhum liabaihim Wa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Jambo hilo ndiyo jambo la sawa sawa na la uadilifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukio hili lilipokwenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, walamma qada Zaidu minha wataran zawajnakaha, kwamba alipomaliza haja zake Zaid kwa Zainab tulikuozesha. Kwa hiyo huyu ni akawa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kisa hicho kirefu. Lakini sababu wanasema mufassirun kwa sababu ya ule utukufu, sababu alikuwa ni Mquraish. Tunasikia ni shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umaima ni mtoto wa Abdul Muttalib ambaye ni dada yake Abdullah na wengineo katika watoto wa Abdul Muttalib, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdi al-Muttalib. Kwa atakuwa ni nani yake? Kwa sisi tunahitaji binamu yake, eh? Na hii ni dalili kwamba yafaa kumwoa binamu yako, yaani mtoto wa shangazi yako. Na kwa sababu yafaa kumwoa basi anakuwa ni mahrim kwako, si katika watu ambao unatakiwa ukae naye faragha. Kwa ukikubali ruhusa ya kumwoa kwa sababu Allah ameisema, basi kuna katazo lingine la kuwa karibu na yeye katika faragha. Zainab binti Jahshi huyu ni katika masahaba ambao walikuwa na ukarimu wa utoaji. Mpaka Mtume salama maneno mashuhuri kabla ya kufa kwake akasema, yule ambaye atakayekufa baada yangu basi ni yule miongoni mwenu aliyekuwa na mkono mrefu, atwalukunna yada, atwalukunna yada, akikusudia huyo huyo aliyekuja kufa kabla ya wote baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, aliyekufa kabla ya wake zake Mtume wote hawajafa, alikufa Zainab binti Jahsh. Na neno hili atwalukunna yadan ni kinaya cha al-infaq, ni kinaya cha kutoa, kinaya cha kutoa, kwamba mtu alikuwa akiwa ni mtoaji sana, huyu anahesabika kuwa ni mwenye mkono mrefu kuliko wengine, mwenye mkono mrefu kuliko wengine. Kipindi anasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuelewa alikuwa anasema nini, lakini walikuja wakayajua baada ya yeye kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaangalia, nani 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 nani, kisha alipokufa Zainab ndio atakajua la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibitisha ile katika uhai wake kwamba Zainab alikuwa kweli ni mtoaji. Kwa kwamba wakeze Mtume wote wanasifika kwa al-karam wasalah wattaqwa, lakini kila mmoja ana miza yake ambayo anasifika nayo. Naam. An ummi al-mu'minina Ummi al-Hakam Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama dakhala alayha faz'an yaqulu la ilaha illa Allah, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliingia katika nyumba yake. Dakhala alaiha, aliingia katika nyumba yake. Katika ada nyumbani kwako, wazi, kule ambako unakokwenda kwa mke wako wa kwanza au wa pili au wa tatu, ile nyumba ile inakuwa ni nyumba ya yule mke, sawa sawa, eh? Unasema kwamba nakwenda nyumbani kwa fulani, nakwenda nyumbani kwa fulana, kwa maana nyumba ya mke wako fulani. Kwa na hapa imekuja pia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha, niingia nyumbani kwa nani? Kwa Zainab. Fazi'an, akiwa Ni mwenye kufadhaika, ai mwenye kuogopa. Yaqulu, anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na neno hili ni katika maneno ambayo ni mazito, yampasa mtu akifadhaika basi aseme, sababu fadha yaweza ikaondoka na roho yako. Kwa hiyo ni katika neno lako la mwisho la ilaha illa Allah. Kisha akasema wailun lilarabi min sharri qad iqtarab, kwamba ole wao Waarabu kutokana na shari ambayo ilikwisha karibia, kutokana na shari ambayo ilikwisha karibia, kwamba watahadhari Waarabu kutokana na shari ilikwisha karibia. Hapa wanawachuoni wanasema kwamba wamehusishwa Waarabu kutokana na kwamba huyu bwana ambaye amezuiliwa huko alikozuiliwa Yajuja na Majuja, katika watu ambao watatihaniwa na Yajuja na Majuja kwa wingi ni Waarabu. Katika watu ambao watatihaniwa na Yajuja na Majuja kwa wingi ni nini? Ni nani? Ni Waarabu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja hilo katika Suratul Kahf, amelitaja hilo katika Suratul Kahf kwamba watu hawa watakuja katika upande wa mashariki. Allah ametaja thumma, alipotaja zile saddu Dhulqarnain, akataja thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Na nahia iliyotajwa hapa nahiyatul mashriq, na mashriq ni kwa Waarabu, jihatul mashriq ni upande wa Waarabu, sawa. Ukiwa katika maeneo yetu mashariki ya kati tunaita ni nchi zao hizo, si ndio tunavyosema hiyo? Na thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu ala qaumin lam naj'al lahu min duniha sitra. Kisha akasema tena baada yake thumma atba'a sababa hatta idha balagha baina as-saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Wazi. Na hawa Dhulqarnaini ni watu kutoka katika makabila mawili yetu sisi wanadamu, ambapo kazi yao wao wakitokeza watakuwa ni kuharibu maharibiko yanayoendelea yenye kuanzia hapo hapo watakapotokea mpaka ulimwengu mzima, hapo watakapotokea mpaka ulimwengu mzima. Sasa kwa sababu hiyo wakawa wamewekewa nini? Wamewekewa kiziwizi, na wapo baina ya milima miwili. Baina ya mlima na mlima kuna kiziwizi kikubwa sana, kiasi ambacho hawana uwezo wao wa kutoboa ile ngome ambayo waliowekewa. Allah anasema katika Qur'an ndani ya Kahf, Suratul Kahf, atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina sadafaini qala anfukhu hatta idha ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra, ay min an-nuhas, katika shaba. Famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake akiwa hai akaona kwamba ngome hii imetoboka tundu lililokuwa na ukubwa huu, halqa ambayo ni baina ya kidole shahada na kidole gumba ambavyo vimekutana hivi, tundu hili na hili tundu anasema kwamba linatoboka kila, linazidi kila siku. Na wahalaka wailun lilarab min sharri qad iktarab futiha alyawma min radmi. Naam, hapo tupefika. Aiywa, futiha alyawma min radmi Yajuja wa Majuja. Radmi maana yake ni ngome, ni ngome, ule uzio. Baadhi ya watu wanasema kwamba hawa watu ni wa China, yako hawa wadudu wako China, kwamba ni wadudu fulani ambao wana asili ya Ya China. Wazi? Na ukuta huu ni ule ukuta uliopo China. Lakini si kweli, wanachuoni wanakataa, wanasema kwamba Wachina si binadamu kama sisi na tunaishi nao, na hawa watu hawapo na sisi, bali hatujawahi kuona madhara ya Wachina kama jinsi ambavyo alivyoelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Wanakuja wanatengeneza mabarabara, madaraja, wanauza vyombo, wanauza kadha na wanaondoka zao. Hawana madhara kama ambavyo walivyotajwa hawa ya Ajuja na Maajuji. Sababu sifa ya Maajuja na Maajuja kwamba ni viumbe wenye nguvu kiasi ambacho kama watatokea hakuna mtu ambaye atakayeweza kuwazuia. Na hichi kizuizi hichi ni kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tu kizuie. Siku ambapo Allah akitaka watoke basi atatoka na watafanya ufisadi kama jinsi ilivyoelezwa. Na hii ni miongoni mwa alama za kiyama. Miongoni mwa alama za kiyama. Futiha al-yawm min radmi yajuja wa majuja mithlu hadhihi, mfano wa tundu hili. Halaka bi usba'aihi bi al-ibhami wallati taliha. Faqultu ya Rasul Allah. Na hii ndio mahallu shahid ya jamaa, katika hadithi kujua mahallu shahid muhimu. Faqultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, anuhliku wa fina salihun, hivi tutaangamia sisi na miongoni mwetu kuna watu wema? Hawa watu wema hawa watakuwa wanafanya wema, lakini ndani yao kutakuwa na watu ni kufanya uovu. Pamoja kwamba watakuwa nao, lakini uovu utakuwa unaendelea. Qala na'am idha kathura al-khabath, akasema ndiyo ikiwa uchafu na uovu utakithiri. Muttafaqun alayhi, hadithi anapokea Bukhari na Muslim. Muttafaqun alayhi, hadithi anapokea Bukhari na Muslim. Mbona muda siku hizi umekuwa mdogo sana? Kwa hiyo mahalu shahid ni kwamba watu wema wakichanganyikana na watu waovu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuteremsha adhabu anateremsha na inawakusanya wote. Hiyo ndio malengo. Na hii inapatikana umuhimu wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Na kuna hadithi hapa muallif rahimahullah ta'ala ameiweka mwisho ambayo nifikiri tutaifikia, ambapo ameeleza hadithi ya Ibn Mas'ud, inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Israila annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajula fayaqulu ya hadha ittaqillaha wa da'a ma tasna' fa innahu la yahillu lak thumma yalqahu min al-ghadi wa huwa ala hali. Anamkataza mche Allah, akiamka kesho anamkuta yuko katika hali yake, anamkuta yupo katika hali yake ile ile ya uovu. Fala yamnahu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu, eti jambo lile halimzuii yeye kuwa atakula naye, atakunywa naye na ataishi naye, atakaa naye. Anaona tu mimi nishamkataza basi inamtosha, ataendelea tu kuishi vile vile ambavyo tulikuwa tunaishi, kwa sababu dhima yangu mimi imeishia hapo. Hakuna sehemu katika dini nasema kwamba dhima ya kukataza maovu inaisha utakapokuwa umeyakataza mara moja, au dhima ya kuamrisha mema inakwisha pale ambapo utakapokuwa umewaamrisha watu mara moja. Bali nususi zinaonyesha ya kwamba watu walivyowakataza watu maovu mara moja kisha wakaacha na wakashirikiana nao, iliposhuka adhabu iliwakusanya. Wazi? Qala rahimahullah ta'ala, alhadithu sabi' عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والجلوس في الطرقات، فقالوا: يا رسول الله ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. قالوا: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر Wa kafu al-adha wa raddu salami wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, wa hadha huwa mahallu shahid munasabatu al-hadith lilbab, muttafaqun alayhi. Hadithi ya saba, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sana salam juu yake anasema, iyyakum waljulusa fi turuqat, tahadharini na kukaa manjiani, tahadharini na kukaa manjiani. Vijiwe vya kahawa vilivyopo mabarabarani vinaingia katika hizi tahadhari, ha? Na vijiwe vinginevyo vya vijana ambao wanatengeneza chini ya miti barabarani, chini ya miti watengeneza viti, wanaweka mpaka gorofa nakaa sah, naingia katika hizi tahadhari. Faqalu ya Rasulullah ma lana buddun, ma lana min majalisina buddun, ewe mjumbe wa Allah, sisi hatuna jinsi, hatuna budi, lazima tukae tu kwenye vikao vyetu. Vikao hivyo labda tunafanya biashara, umeelewana? Kuna watu katika kahawa zao wanauza na wengine pale wananunua, pamoja na kwamba kuna maneno maneno yasiyofaa, kitu tunalazimika sisi twende tukanywe kahawa, tukale ndizi pale za kuiva, kashata, tangawizi, visheti na mfano wa hayo. Na kabla ya muda mfupi kulikuwa na kitu kimoja kinaitwa teveri. Sasa tumeshindwa sisi kuacha kukaa pale, tunafanya nini? Walieleza natahaddathu fiha. Kadhalika pia kuna habari tunazoongea pale, kubadilishana mawazo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa idha abaitum illa almajlisa, ikiwa mtakataa isipokuwa ni lazima mkae, fa'atu tariqa haqqahu, basi hiyo njia mliokaa ipeni haki yake. Haraka haraka wakauliza masahaba, qalu wama haqu tariqi ya Rasulullah. Na hii inaonyesha kwamba namna gani masahaba wa Mtume sallam alikuwa na hirs katika kuijua nini, kuijua khairi. Wama haqu tariqi ya Rasulullah, na ni ipi haki ya njia ewe mjumbe wa Allah? Qal ghaddu albasar, kwanza fumbeni macho. Kufumba macho msione mkiwa pale, inamisheni macho, msikai kwenye vijiwe hivyo vya barabarani kisha mkawa mnapita na kila anayepita. Umemuona huyo? Story inakwenda mpaka atakapopita mwingine, umemuona huyo. Story inakwenda mpaka atakaporudi mwingine, umemuona huyo. Haya, nadhani mnanielewa hapo eh? Kwamba inaongelewa mtu mpaka akipita mwingine. Lakini kubwa kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema wakaful adha, najizuieni na kuwauzi watu, na inapatikana kwa kuwasengenya na kuwateta, kutoa maneno huku kupeleka kule. Wengine wanakwenda kuongelea mpaka maneno ya dini ambao wao hawakusoma dini, lakini ile ndio sehemu mtu atakwenda kutafata. Sasa mimbari zetu hizi hagusi mtu ambaye hakusoma. Na misikiti mingine ya watu wa bid'a pia, kama wewe sio imamu hauwezi gusa mimbari pale. Wazi, imekaa katika hali ngumu. Kwa mimbari zao ziko wapi? Ziko kwenye vikao hivi. Wakafu ladha waraddu salami, na mrejeshe salamu. Sirafilike mpaka mkisalimiwa mnapita na kurejesha salamu. Wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kama hapa kama mtakaa, basi jambo kubwa kabisa jitahidini muwe mnaamrishana mema na kukatazana mabaya. Akija mtu hata kama na ulimi mtamu kiasi gani, kama anaongea maneno ya maasiya, maneno ya uongo yasiyokuwa na ushahidi, basi muamrisheni, mkatazane ayaache na mumwamrishe kusema maneno yaliyokuwa mazuri. Alhadith muttafaqun alayh. Hadithi hii wamepokea Bukhari na Muslim. Wazi. Hadithu thamin. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Ibn Abbas Radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a khataman min dhahabin fi yadi rajulin fanaza'ahu fatarahahu وقال يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم خذ خاتمك انتفع به قال لا والله لا آخذه أبدا وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Sawa. Hadithi ya Ibn Abbas anasema musannif kwa hadithi amenukuu kwa Ibn Abbas kwamba mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake aliona pete ya dhahabu kwenye mkono. Sawa. Hapo tunasema kwenye kidole cha mkono wa mtu mmoja, na hakutaja bwana huyo. Fanazahu fatarahahu, Mtume sallama akaivua ile pete na akawa ameitupa. Umeona, miongoni mwa mambo ambayo yanatakikana katika kuamrisha mema na kukataza maovu ni kufanya kwa nguvu. Kufanya kwa nguvu, eh? Na umeona mtu amevaa isbali, unamwambia vua hiyo nguo tukaikate. Lakini hili linafanya na kiongozi. Linafanya na kiongozi, na pia kiongozi huyu atafanya kwa yule ambaye anamuona ni mutii kwake yeye, na hasatan katika wale wanafunzi wake. Kwa wanafunzi tunapokuwa tunasimamishia baadhi ya sheria kwa nguvu, ni kama alivyofanya Mtume salama kwa bwana huyu. Alimvua pete ya dhahabu ina thamani, kisha akaitupa. Waqala ya'midu ahadukum, Mtume salama akamwambia yule bwana, ya'midu ahadukum ila jamrati min narin fayaj'aluha fi yadi. Hivi inawezekana mtu akalikusudia kaa la moto akaliweka kwenye mkono wake? Afanisha ile pete sawa sawa na nini? Na kaa la moto. Faqila lirajul baada ma dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani maana yake yule bwana alinyenyekea na akatulia, hakufanya chochote. Na hii hapa ilikuwa ni istifhamu linkari. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamidu ahadukum ila jamrati min narin fayaj'aluha fi yadihi, hii istifhamu linkari kama amkanusha, amkataza, si kwamba Mtume hajui kwamba mimi nikwambia hivi unaweza kwenda ukashika kaa la moto wewe, unasema basi sijui, maana yake hauwezi. Bwana akakaa kimya na akamtii Mtume. Lakini walipatikana watu Mtume alipoondoka, qila lirajul, wakapatikana watu walimwambia yule bwana aliyevuliwa pete ya dhahabu, baada madhahaba Rasulullah sallam, baada ya Mtume kuondoka, khudh khatamaka intafi bihi, swa ivae. Sawa, hakuambiwa eti intafi bihi maana yake ivae, la, si pete ya dhahabu Mtume kakataa kuvaa. Hii si unaweza kaayusha ukauza dhahabu ukapata pesa, ndio maana yake. Chukua pete yako unufaike nayo. Qala la wallahi, yule bwana akaonyesha umuhimu wa kuyazingatia maneno ya Mtume swalla sallam. La wallahi, hapana, namwapa Allah siwezi, la akhudhu abadan, siwezi kuichukua hata siku moja, siwezi kuichukua milele, hata ikae hapo muda wa maisha yangu sintoweza kuichukua. Watu wasiogote nami sintoigote. Waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa tayari Mtume wa Allah alikwishaitupa hii pete. Ahamiyatul amri bil ma'ruf na anil munkar. Leo hii nyinyi mnanasihiwa kuhusiana na jambo fulani msifanye, wakati huo huo unaondoka unafanya. Kama sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam hawakuwa na ajizi ya kutokufanya au kufanya kile ambacho alichoamrisha alichokataza Mtume alayhi assalatu wassalam. Al-amru bil ma'ruf wa nahy munkar inapatikana wapi? Fanazahu fatarahahu thumma qala yamidu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi. Na hii pia ina maana kwamba mtu akiwa anafanya makosa mbele za watu unamkataza tu. Bwana, mbona umevaa isbali? Mbona unanyoa ndevu? Shehe imekuwa kuaje tena?
Unavaa masuruali ya kukubana, si ndio? Munkar unaukataza. Munkar unaukataza mbele za watu. Sasa shehe bana leo katusema kweli yani. Inaruhusiwa kusemwa. Inaruhusiwa kusemwa kwa lengo la nini? La kukataza maovu na kuamrisha mema. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifananisha ile pete kama nini? Kaa la moto. Yaani kana kwamba kuendelea yeye kuvaa ile pete maana kwamba ameshika kaa la moto. Mwanzo na hadithi ya 9 na ya 10. Nadhani hivyo eh? Tukija tuanze na hadithi ya 11 au tusome hii ya 10, ya 9 kisha tuishie hapa kama muda utakuwa umetosha. Wale wakati na bado kidogo. Alhadithu at-tasi' qala rahimahullah ta'ala, ay qala al-musannif fima naqalahu an Abi Sa'id al-Hasan al-Basri. Abi Sa'id al-Hasan al-Basri huwa Al-Hasan ibn Abi al-Hasan Yasar al-Basri. Abu Sa'id مولى زيد بن ثابت، وقيل مولى جابر بن عبد الله، مولى جابر بن عبد الله au مولى Zaid ibn Thabit, lakini mashuhur sana Maula Zaid ibn Thabit. Bwana amezaliwa kipindi cha khilafa ya Umar radhiallahu ta'ala anhu warda. Tabi'iyun jalil, tabi'iyun jalil. Anasema anna Aidha ibn Amr radhiyallahu ta'ala an dakhala ala Ubaydillah ibn Ziyad wali al-Kufa. Ubaydillah ibn Ziyad wali al-Kufa, katika kisa utamsoma sana katika kisa cha nani? Cha Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ubaydullah ibn Ziyad alikuwa kiongozi wakati anayetawalia eneo lile alikuwa ni Yazid ibn Muawiya, alikuwa akitawalia maeneo yale ya Kufa, Basra, Sham, Iraki kwa ujumla na maeneo mengine mengine, ambapo kilikuwa ni kipindi cha fitna baada ya kufa Muawiya radhiallahu ta'ala an wardah na kumpa bai'a, kupewa bai'a mwanaye Yazid ibn Muawiya. Watu wa Maka na watu wa Hijaz kwa ujumla wakawa walimbai nani? Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu arda. Na yale yaliyoendelea katika safari ya Hussein kwenda Kufa mpaka kuuawa. Wakati huo ulikuwa ni utawala wa huyo bwana. Dakhala ala Ubaidillah ibn Ziyad faqala, ay bunayya, ay bunayya, ay kijana wangu, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, hakika mimi nilimsikia Mtume sala na salamu ziwe juu yake akisema, inna sharra ri'ai alhutamatu, hakika aina mbaya ya wale wenye shari katika viongozi, wazi, ni aina inayoitwa alhutama, ambao kiongozi akiitwa Hatim au hutama ni yule ambaye huwapiga watu, kuwadhulumu wala hawahurumii. Yule ambaye anawapiga watu na anawadhulumu wala hawahurumii, ni mtu ambaye asiyewadhulumu watu, asiyewahurumia watu wale ambao anaowaongoza, anawanyima haki zao na kadha. Maana haya anaambiwa na nani? Anaambiwa na sahabi jalil Amr, Aidha ibn Amr. Aidh ibn Amr. Aidh ibn Amri ni katika masahaba bora. Baya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fi bai'ati Ridwan, Alimbai Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bai'atu Ridwan. Aidh ibn Amr katika wale masahaba bora kabisa miongoni mwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na Ubaidullah ibn Ziyad sio nani? Sio sahaba, ni mtawala tu ambaye alikuwa akifanya dhulma kwa baadhi ya nyakati katika mji wa Kufa, akimnasihi. Na hii ni dalili ya kwamba kiongozi anasihiwa. Na hapa hakumsema mbele za watu, alimwambia kiwa wawili, kisha akamwambia fa iyyaka an takuna minhum, ole wako kijana, wewe usiwe miongoni mwao. Faqala lahu Ubaidillah ibn Ziyad, akamwambia Aidh ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhu, ijlis fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kamkemea, sema kaa chini, hakika wewe ni katika zile vumbi, ni katika zile vumbi za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si wewe si sahaba, kama ulipata bahati mbaya tu ukawa katika zama za masahaba, si ukawa umepata zile vumbi za masahaba. Wewe si katika masahaba. Nukhala ashabi rasulillahi alladhina la wazna lahum, ni katika masahaba wasiokuwa na wazni yoyote, thamani yoyote. Anasema haya kumwambia sahabiyun jalil baya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayata ar-ridwan. Wazi? Faqal, akasema nani anasema haya? Aidh ibn Amr. Wa hal kanat lahum nukhalatu, hivi wakati masahaba kulikuwa kuna watu wasiokuwa na wazni, watu wasiokuwa na thamani? Kulikuwa kuna sahaba asiyekuwa na thamani? Kisha akasema innama kanat nukhalatu man ba'dahum, hakika hizi vumbi zilikuja kwa wale waliokuja baada yao, wa fi ghairihim, kadhalika pia na kwa wale waliokuwa nao lakini wasiokuwa wao, na kwa wale waliokuwa nao lakini kwa wasiokuwa wao. Wazi. Mahallu shahidi ni wapi? Ay bunayya inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna sharra ri'a'i al-hutama wa iyyaka an takuna minhum. Hapa ni nini? Annahi bil munkar, anakataza maovu kwamba jitahidi, jitahadhari usiwe miongoni mwa hawa viongozi wa kupiga piga watu. Rawahu Muslim. Alhadith al-ashir an Hudhaifa qala المصنف رحمه الله تعالى فيما نقله عن حذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو لا يوشكن الله أن يبعث عليكم عذابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. Hadithi ya Hudhaifa kutoka kwa Mtume sallam anasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mtakataza, mtaamrisha mema na mtakataza maovu, mtaamrishana mema baina yenu, mtakatazana maovu baina yenu. Au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum adhaban minhu, au imekaribia na tunahofia Allah subhanahu wa ta'ala asije akateremsha adhabu juu yenu kutoka kwake. Thumma tad'unahu, kisha mkamuomba, fala yustajabu lakum, halafu asikuitikieni, asikukubalieni maombi yenu. Na inaonyesha ya kwamba si watu ambao wanaoishi katika maisha ya kutokuamrisha mema na kukataza maovu, basi ikiwa ni hivyo, basi imekaribia kushuka kwa wao adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa adhabu hiyo ni kule kwao kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile wanalohitaji, Allah siwape. Wazi? Qala hadithun hasanun. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alayhi wasallam qala afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin jair. Jihadi iliyokuwa bora ni neno la uadilifu mbele ya kiongozi muovu, muasi.
Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Abdillah Tariq ibn Shihab al-Bajali al-Ahmasi anna rajulan sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad wada'a rijlahu fil gharz. Bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa Mtume alishaweka mguu wake kwenye ile gharz. Gharz ni ile ngozi au mbao ambazo zimewekwa juu ya mgongo wa ngamia kwa ajili ya mtu kupanda na kukaa juu yake. Kile kikalio kizima kile huwa ukikitoa na kitoa chote. Ukivisha na kivisha, juu kuna ngozi, chini kuna zile ngazi. Kishika ile upande. Shika ile kamba iliyokuja kichwani upande. Ayul jihad afdal? Jihadi gani iliyokuwa bora? Qala kalimatu haqqin inda sultanin jair. Mtume sallam akasema ni neno la haki mbele ya sultanun jair. Naktafi bihadha. Allahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka bina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.